Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya wadada ambao hajashitushwa kabisa na kitendo cha Adam Mchovu kuweza kutoka Clouds Media kwenda Wasafi, kwa sababu Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya watu ambao pia nao wamekuwa wakipenda sana Wasafi na wamekuwa waki appreciate chochote ambacho kimekuwa kikifanyika Wasafi, kwa sababu mwenyewe Zari the Boss Lady anakuambia Wasafi ni kama maji tu, usipoyanywa basi utayaoga. So Zari the Boss Lady anaamini kabisa uamuzi wa Adam Mchovu kutoka Clouds Media kwenda Wasafi Media ni kitu ambacho kusema za ukweli sio cha kulaumiwa, kwa sababu kila mmoja huweza kuangalia maslahi ya kazi yake. So kama wewe unaona kabisa kazi ambayo unafanya sehemu ambapo unapafanya na panakupa maslahi na unapata pesa, basi isingekuwa na haja kubwa sana ya wewe kama wewe eti kuondoka katika station moja ama kuondoka katika kituo kingine cha kazi kwenda katika kituo kingine, kwa sababu kitu hiki hapa ni kutokana na wewe mwenyewe jinsi gani ambapo uko happy na sehemu ambayo unahisi kabisa ukifanya kazi wewe ndio ambayo utajihisi una furaha na utajihisi uko vizuri. So kitu hiko hapo kusema za ukweli ni kitu kikubwa sana na ni kitu ambacho kila mmoja anakijua hilo na analijua hilo kwamba Wasafi kila mmoja sasa hivi anapenda sana kuwa Wasafi, na hata Adam Mchovu mwenyewe hilo hapo analijua kabisa, kwa sababu kuna siku moja alikuwa katika kipindi ambapo yuko na Sanya, ambapo aliweza pia naye kuzunguka, ambapo bana Adam Mchovu tulimuona kabisa katika kipindi kile pale aliweza kufanya poa sana na kila mmoja aliweza kumzimia kwa kile ambacho Adam Mchovu aliweza kukifanya, kwa sababu Adam Mchovu ni mmoja kati ya watu ambao siku zote wameonekana ni watu ambao wana kipaji cha hali ya juu sana, na kila mmoja akiamini kwamba Adam Mchovu akiingia Wasafi basi Wasafi ingeweza kuchangamka zaidi na zaidi, kwa sababu ya vile ambavyo kila mmoja anajua ni jinsi gani ambavyo Adam Mchovu amekuwa akifanya, kwa sababu Adam Mchovu amekuwa mtu ambaye kusema za ukweli amekuwa akifanya vitu vingi sana, na kila mmoja hilo analijua kwamba Adam Mchovu amekuwa sio mtu alele mama wala mtu wa kumchukulia poa kwa kile vile vitu ambavyo amekuwa akivifanya, kwa sababu siku zote Adam Mchovu ameonekana ni mtu ambaye ni hasla, lakini akiwa na kipaji kikubwa sana cha utangazaji. Kwa hiyo Adam Mchovu akikaga kwenye microphone utajua kabisa isee, huo ni Adam Mchovu na ananguruma katika XXL, kwa sababu Adam Mchovu mwenyewe alikuwa kipindi chake kikubwa kabisa ni XXL. Zari the Boss Lady hawezi kuchukia hata siku moja kwa Adam Mchovu kwenda Wasafi Media, kwa sababu ile ni kazi na kazi lazima kila mtu afanye vile ambavyo amevijua yeye, kwa sababu kama ameona Wasafi inawalipa zaidi kuliko Clouds, basi sio mbaya kwa yeye kuamua kutoka Clouds kwenda Wasafi, kwa sababu siku zote sisi tunaangaliaga bajeti, tunaangalia uwezekano wa kupiga pesa, tunaangalia uwezekano wa kuweza kukuza brand yako. So Adam Mchovu ana kila sababu, ana kila haki ya yeye kuondoka Clouds Media lakini kwenda Wasafi, ambapo kitu hiko hapo bwana, watu wengi wamekuwa wakimpongeza sana Adam Mchovu kitendo cha kutoka Clouds Media na kwenda Wasafi, kwa sababu Clouds ni kama vile sasa hivi inaonekana kufifia sana na kutoonekana zile mbwembwe zake ama zile cheche zake kama ilivyokuwa zamani. So DiamondPlatnumz hatakiwi kulaumiwa kwa chochote, kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza kuondoka sehemu fulani ambayo inamlipa akaja sehemu nyingine ambayo haimlipi, bali kila mtu ataondoka sehemu na kwenda sehemu nyingine kutokana na sababu tofauti tofauti. So watu wengi wamekuwa wakiamini kabisa, watu wengi wamekuwa wakienda pale Wasafi kwa sababu ya chata zima la DiamondPlatnumz, kwa sababu watu wengi wanaamini kabisa DiamondPlatnumz ni mtu ambaye kusema za ukweli ameweza kuipushi sana Wasafi Media, na mpaka pale ilipofikia unaona kila mmoja amekuwa akiitamani, lakini hata siku moja hatujawahi kuona mtu ambaye yule anajielewa akaajiliwa Wasafi halafu ete akaenda ruhusa.
Kitu hiko hapo bwana ni ngumu sana, kwa sababu kila mmoja amekuwa akipata kitu ambacho anakihitaji ama amekuwa akideserve, na ndio maana Diva the Boss pia aliamua kuhama Clouds Media kwa sababu alikuwa anahisi kabisa kuna vitu ambavyo havipo sawa. So alivyoona havipo sawa akaona bwana, isije ikawa kesi, isije ikawa mambo mengi. Basi vile vile tumeona Diva the Boss aliweza kuondoka Clouds na kuendelea kufanya harakati zake, lakini watu wengi wakiamini kabisa ingewezekana angekuwa kwa pale EFM, lakini kitu hiko hapo bwana, mpaka sasa hivi Diva the Boss hajaweza kutangaza kwamba atakuwa Wasafi, atakuwa EFM au atakuwa wapi. So kitu hiko hapo kimezidi kushtua watu na hawaelewi kitu gani ambacho kina happen kwa Diva the Boss. So lakini pia Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya watu ambao wanakubali kila fanikio la mtu ambaye ni mchapakazi. So kitu hicho kusema kweli ni kizuri sana na kinaweza kumgeia credit kubwa sana Adam Mchovu baada ya kutoka pale Clouds lakini na kuhamia Wasafi. DiamondPlatnumz ameonekana kuipa nguvu kubwa sana Wasafi Media. Mpaka sasa hivi tunaona kila mtu akiwa na ndoto ya kwenda Wasafi Media, na kitu hiko hapo ndicho ambacho kinamhusisha moja kwa moja Adam Mchovu kwamba amevutiwa sana na zile kazi ambazo zinafanyika pale Wasafi Media. Ni platform ambayo kusema za kweli inaweza ikakunyanyua, inaweza kupeleka mbali sana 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 kuliko mtu yeyote ambavyo angeweza kutegemea, kwa sababu Adam Mchovu ni mmoja kati ya watangazaji ambao tunajua kabisa wana kipaji kikubwa sana, ni watu ambao wana fan base kubwa sana, ni watu ambao wanakubalika kwa kile kitu ambacho wamekuwa wakifanya kutokana na ukubwa ama kutokana na kipaji chake. So DiamondPlatnumz ameweza kuwa motivate vijana wengi mpaka wanaipenda sana Wasafi, na mtu kama Adam Mchovu mpaka anaamua kuacha kazi Clouds Media na kwenda Wasafi, ujue kitu hakiko hapo bana, sio kidogo wala sio cha kuchukulia walinazi. So watu wengi walimuona kama vile Diva anazingua, walimuona kama Diva vile tamaa, Diva kama vile vipi, lakini tumeona zimu lile lile ambalo limeweza kumkuta Diva the Boss, lakini vile vile limeweza kumkuta Adam Mchovu, ambapo the original East ameweza kumwaga kila kitu, na kila kitu kinaonyesha kabisa Adam Mchovu anakwenda rasmi Wasafi Media, ambacho kitu hiko hapo kimekuwa watu wengi wakichukulia negative, lakini watu wengi wakichukulia positive, kwa sababu Adam Mchovu ni mmoja kati ya watu ambao wameishi kwa muda mrefu sana Clouds, na ingekuwa vizuri kama Adam Mchovu angekuwepo Clouds mpaka sasa hivi, basi kitu hiko hapo kingeweza kuleta ama kingeweza kunogesha sana Clouds, kwa sababu tunaweza kusema sasa hivi Clouds alikuwa amebakia Adam Mchovu peke yake, na ni mtu ambaye alikuwa anakubalika sana katika kipindi kile pale cha XXL. Lakini Diva the Boss pia ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanakubalika sana katika kipindi cha Ala za Roho ambazo cho kilikuwa ni cha mapenzi kiliruka usiku.